Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano ya leo, siku yetu ya 31 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii, kutembea nawe Bwana kwa siku 40. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Tunakutukuza Mungu kwa sababu hata asubuhi ya leo rehema zako Mungu ni mpya kabisa. Tunaziona fadhili zako kwa upya kabisa. Tunauona mkono wako wa neema kwa upya kabisa. Tunaziona nguvu zako Mungu kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba utukufu wako ukatuatamie katika siku njema ya leo, katika maombi yetu haya, katika jina la Yesu. Neema yako Baba ninaomba iwe pamoja nasi. Mawazo yoyote tuliyowaza vibaya vitandani mwetu, Mungu wa neema yote, ninaomba rehema. Na ninaomba utuoshe na kutusafisha kwa damu yako thamani katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, ukanene nasi Bwana katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya 31 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii, ambayo kwa kweli ninamtukuza Mungu mno, maana neema yake imekuwa juu yetu kwa namna ambavyo hatukuwahi kufikiri na kuwaza kwa kiwango hiki. Namshukuru Mungu sana sana sana. Unapoweza kusimamia kazi kwa mfululizo wa siku kama hizi 31 ni kwa neema tu ya Mungu ndio tunaweza tukafanya hivi. Na mimi namtukuza Mungu kwa ajili ya hili. Kwa kweli Bwana tuendelee kututia nguvu hata hizi siku zilizobaki. Bwana aweze kutusaidia tuweze kumaliza pamoja naye. Namtukuza Mungu kwa ajili ya yote. Ninatamani tusogee mbele za Mungu tena leo katika siku ya 31. Kama utakumbuka, nimekuwa nikisema nawe mambo 9 muhimu kumruhusu Roho Mtakatifu atufundishe mwaka 2023 kama tutapata neema ya uzima kutembea na Mungu katika mwaka ulio mbele yetu. Tumekuwa na maombi yetu makuu mawili katika mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii tangu tuyaanze. Tumekuwa na ombi letu kuu la kuomba rehema mbele za Mungu, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu. Kwa kadiri ambavyo tumeendelea kukaa magotini, tumeendelea kuuona wema wa Mungu, tumeendelea kuziona nguvu za Mungu, tumeendelea kumuona Mungu kwa namna ya kipekee mno akiturehemu, si tu kwenye maombi haya, lakini hata katika mwaka huu mzima tumemwona Mungu akiturehemu, tumemwona Mungu akitusamehe maovu yetu, tumemwona Mungu akitushika kwa mkono wake wa neema. Kwa hiyo tuna kila sababu kwa kweli ya kumtukuza Mungu. Lakini pili, tumekuwa tukiomba kwa ajili, tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametembea nasi katika mwaka huu. Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema kwamba kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wakuu, sijui watu gani na watu gani. Sasa mwishoni kabisa Biblia inasema kwamba kwa kuwa Mungu amemweka Yesu kuwa mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu, na ya kwamba moyoni mwake anatamani kuona watu wote wakiokolewa. Ndani ya moyo wa Yesu unauona moyo wa rehema usiokuwa wa kawaida. Unaiona neema ya Kristo ya rehema isiyokuwa ya kawaida. Na Mungu anatamani kuokoa, anatamani kusamehe. Kwa tunapoenda mbele zake kwa toba, yeye ni mwepesi mno kusamehe. Ni mwepesi mno, mpendwa mwana wa Mungu. Sasa hili limekuwa ni ombi letu la lazima, kuomba rehema mbele za Mungu kwenye sehemu ya maombi yetu haya, sio tu kwenye maombi, Lakini hili pia limekuwa hitaji letu la msingi sana kwenye maisha yetu ya kila leo. Kwa hiyo tumekuwa tukitembea na maombi hayo mawili, lakini ombi la tatu siku kwa siku Mungu amekuwa akitupa ombi maalum la kutembea nalo, na wakati mwingine tumekuwa tukishia pamoja usiku ombi maalum, na tunaendelea kusonga mbele. Leo katika siku yetu ya 31 ni shauku ya moyo wangu tukamwambia Mungu atufundishe kitu kingine muhimu sana kwenye maisha yetu ya wokovu, nalo ni kuomba. Nataka tukatumia nafasi hii kumwambia Mungu atufundishe kuomba. Watu wengi wanapookoka, wengi wao huwa wanafika mahali wanafikiri kwamba kuomba ni sayansi ya kiroho ambayo huwa inatokea tu automatic. Kuna umuhimu wa kuelewa kwamba kuomba ni sayansi ya kiroho ambayo watu wanahitaji kujifunza. Ukisoma Biblia, wakati ambapo wanafunzi walikuwa wamekaa na Bwana Yesu kwa muda wa miaka mingi, karibu mitatu, walimuona Bwana Yesu akifanya mambo mengi tu. Walimuona Bwana Yesu akifungua watu vifungo, walimuona Bwana Yesu akiponya, akiomba, walimuona Bwana Yesu akifundisha, walimuona Bwana Yesu akihubiri, walimuona Bwana Yesu akifanya mambo makubwa katikati ya huduma aliyokuwa nayo. Lakini katika mambo yote ambayo walimuona Bwana Yesu akiyafanya, kitu pekee ambacho walimuomba Bwana, walimuomba kitu kimoja tu, awafundishe kuomba. Kitu pekee walichokiomba, walimwambia Bwana, tufundishe sisi kuomba. Luka sura ya 11 anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Pendwa mwana wa Mungu, mmoja ya viongozi prominent sana katika nyakati za Biblia kwenye Agano Jipya alikuwa ni mtumishi wa Mungu Mtume Yohana Mbatizaji. Biblia inamsimulia kwamba yeye ndiye aliyekuwa mtangulizi wa Bwana Yesu. Alitumwa kumtangulia Bwana Yesu, kumsafishia njia. Alipokuwa akihudumu Yohana alitangulizwa na maneno ya kinabii, akaitwa kwamba yeye ndiye sauti ya mtu aliye nyikani, sema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nami Bwana amenituma siku njema leo ya 31 mfululizo wa maombi yetu haya. Sauti ya mtu aliye nyikani inasema nawe, tengeneza mambo yako, nyosha mambo ya nyumba yako, nyosha mambo ya nyumba yako mpendwa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana alipata kumtokea mfalme mmoja anaitwa Hezekia, akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kwa hakika utakufa. Mwana wa Mungu, tusipotengeneza mahusiano yetu na Bwana Yesu, maisha yetu yako hatarini sana. Maisha yetu yako hatarini sana. Kwa hiyo tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa hiyo Yohana alikuja katika nyakati zake kumtangulizia Bwana Yesu njia. Yohana Mbatizaji alikuwa anaaminika. Unaona reference ya hawa wanafunzi, wanamwambia Bwana Yesu, tufundishe kuomba kama ambavyo Yohana Mbatizaji amewafundisha wanafunzi wake kuomba. Yohana alikuwa amewafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Sifahamu alikuwa amewafundishaje, lakini Bwana Yesu alikuwa na njia nzuri ya kutufundisha sisi kuliko ilivyokuwa Yohana Mbatizaji na wanafunzi wake. Bwana Yesu kwa kuliona hitaji hilo, Bwana Yesu kwa kuliona hitaji la wanafunzi, aliinua sauti yake akawaambia, mmewaza jambo jema. Akawaambia, mstari wa pili, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuyae, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana Yesu akawafundisha sala hii, na sala hii imekuwa ni prototype ya maombi yetu katika madhehebu yetu mengi tu. Kwa hiyo kutoka hapo wanafunzi walianza kuwa na ujuzi mbalimbali kwenye maisha yao ya maombi. Wanafunzi walianza kuwa na uzoefu mbalimbali katika maisha yao ya maombi. Unaweza ukaona baada ya hapo kuna uvuvio wa kipekee mno walianza kutembea nao katika kumtumikia Mungu. Hii inadhihirisha wazi katika maombi tunaweza kutengeneza jambo lolote la kimbingu kwa ajili ya maisha yetu. Kwenye maombi ndipo kwenye source, ndipo kwenye chanzo cha kila kitu tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Kwenye maombi ndipo kwenye jiko ambapo tunaweza tukapika kitu chochote. Mara kadhaa huwa ninapenda kusema jambo hili kwamba kwenye maombi ndipo unapoweza kupika huduma yoyote ile. Huduma yoyote, iwe ya kinabii, iwe ya kitume, iwe ya kiuinjilisti, iwe ya kichungaji, iwe ya kiualimu, iwe ya kwenye makundi ya uimbaji. Huduma yoyote ile inaweza kupikwa kwenye jiko la maombi. Mambo yoyote, wewe unafahamu kwamba mambo yote hapa duniani chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Bwana Yesu alitamka neno hili la kinabii alipojaribu kuwaelimisha wanafunzi, akazungumza jambo moja la kinabii kwenye Mathayo 16:19, akasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Funguo za ufalme wa mbinguni. Anazungumza lugha ya alama kwa habari ya mamlaka na neema iliyo ndani ya watu ambao ni waombaji. Kama haitoshi, Bwana Yesu alifafanua jambo katika Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka wa 19, akasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaona neema iliyopo katikati ya nguvu ya maombi. Na sisi tumepatana kwa siku hizi 40. Leo siku yetu ya 31, tumepatana kumlingana Bwana, tumepatana kumlingana Mungu, tumepatana kumlilia Mungu katika siku hizi 40. Baba yetu wa mbinguni atatujibu katika jina la Yesu. Kwa hiyo usikate tamaa, mpendwa mwana wa Mungu, Baba yetu anaenda kutujibu, na kuna mambo toka tumeanza kuyaomba tumemuona Baba akitujibu, tumemuona Bwana Yesu akitujibu, tumemuona Mungu akitujibu mpendwa, tumemuona Baba akitujibu tena kwa nguvu, na bado kuna mambo mengi anaenda kutujibu, hasa yote ambayo tumeomba kwa ajili ya mwaka wa 2023 ambao tunatamani kuiona neema ya Mungu ikituhudumia. Kuna nguvu katika maombi, na ninaweza kukiri kwamba inawezekana kabisa kama kanisa bado hatujajifunza mambo mengi kuhusu maombi. Inawezekana kama kanisa hatujaweza kujifunza mbinu mbalimbali kuhusu maombi, hatujaweza kujifunza malengo mbalimbali kuhusu maombi, Hatujaweza kuchunguza kwa undani neema inayopatikana kwenye maombi. Hatujaweza kuangalia kwa undani kuhusu maombi. Na hili ni ombi langu kwamba Mungu wetu akatusaidie, Roho Mtakatifu akaweze kutusaidia kwa habari ya jambo hili. Na kwa neema ya Mungu, Mungu akitujalia neema mwaka 2023 akitupa pumzi yake uhai tumtumikie kwa kweli. Niombe neema ya Mungu itusaidie tukatembee kwa spidi ya kipekee mno katika maombi yetu. Liko neno la kinabii ambalo tutaenda kuomba leo kwamba tukamwambie Mungu aachilie roho ya neema na ya kuomba katikati yetu, lakini pia Mungu aendelee kututia nguvu kujibidiisha katika maombi. Maana neno la Mungu anasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wale ambao wako tayari kumtafuta Mungu kwa bidii kwenye maombi mwakani watamuona Mungu katika jina la Yesu. Wale ambao wako tayari kumlingana Bwana kwa bidii katika mwaka 2023 watamuona Yesu kwa nguvu kabisa. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie. Na ni vizuri sana kila mwaka tukajiona kwamba sisi ni wanafunzi ambao tunatamani kuimarika katika maombi. Tujione kwamba sisi ni wanafunzi ambao tunatamani kuona neema ya Mungu ya kutuimarisha kwenye maombi. Na yuko mtu ambaye ananisikia asubuhi ya leo ambaye kwa kweli alifika mahali akakata tamaa na maombi. Alifika mahali akakata tamaa, nguvu ya maombi imepungua ndani yake. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako. Hili itakuwa ni ombi letu la pili leo tunapoenda kuomba kwa ajili ya siku yetu hii ya 31 mfululizo wa maombi yetu haya, kwamba Mungu atupe neema ya kupiga hatua kwenye maombi. Hakuna linaloshindikana kwa Baba yetu wa mbinguni. Hili litakuwa ni ombi letu la pili, mpendwa mwana wa Mungu. Lakini ombi letu la tatu ambalo ningependa kulibeba, twende tukamwambia Mungu aturehemu kwa namna yoyote ile tulivyokuwa wazembe kwenye huduma ya uombaji katika mwaka huu. Na kuna mtu anakiri ndani yake, kuna mtu anasikia sauti hii, anakiri ndani yake, anasema kwa kweli mwaka huu nimekuwa mzembe, sijafunga vya kutosha kama ambavyo nimekuwa nikifunga miaka ya nyuma nilivyokuwa ninaokoka na kumpenda Yesu na kuwa na moto mkubwa wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Kuna mtu anasema hivyo kwamba ule moto wa Roho Mtakatifu wa maombi kwa kweli umekatika kabisa. Hili litakuwa ombi letu la tatu. Lakini pia kama utapenda nikaombe kwa ajili yako binafsi, usiache kuchukua namba yangu na kuwasiliana nami tukaweze kuomba kwa ajili yako. Iko neema ya kuweza kukuvusha katika mwaka wa 2023 ya kukusaidia kuanza kwa upya kabisa. Usijutie, usijikatie tamaa kwamba kwa kweli mwaka huu hujafanya vizuri. Sikiliza, heri mwisho wa mambo kuliko mwanzo wake. Maandiko matakatifu anasema hivyo, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Inawezekana kabisa hapa katikati ulifanya vibaya, kuna mambo yaliharibika. Ni vizuri sana mpendwa mwana wa Mungu tukaomba neema ya Mungu ya kutusaidia tena tumalize mwaka 2022 kwa utukufu wa Mungu kuliko kumaliza vibaya. Unajua ni heri uanze vibaya ukamaliza vizuri kuliko kumaliza vizuri katika maisha yako. Ndio maana Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeweza kuokoka. Na mimi ningependa kuanza na ombi hili. Inawezekana kabisa yuko mtu ambaye ananisikia anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anatamani kuokoka. Anatamani kumrudia Yesu kwa sababu alikuwa ameanguka, aliteleza na kuanguka. Ninataka nianze kuomba na mtu wa namna hii. Na kama upo, hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote, katika jina la Yesu. Nirehemu Bwana, nimeanguka na kurudi nyuma, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu. Wowote tutakao waondolea dhambi watakuwa wameondolewa katika jina la Yesu. Kama kuhani ambaye umeniweka katika madhabahu hii, katika huduma hii, Mungu nikutumikie. Baba yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtoto wako huyu, kwa ajili ya baba na mama huyu, kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume. Baba, ninaomba umtakase kwa damu yako mwana-kondoo Yesu Kristo.
Nami ninatangaza neema kusamehe uovu, makosa na dhambi. Na sasa tunapotamani kutembea pamoja nawe Mungu katika kutumikia wewe, ninamwombea neema Mungu ya kusimama imara kukutumikia wewe, hasa katika mwaka 2023, akauone utukufu wako. Ee Mungu wa utukufu, ninaomba akauone utukufu wako Bwana. Ninaomba Mungu akauone utukufu wako katika jina la Yesu. Ndipo sababu tunaomba rehema kwa ajili ya roho ya uvivu kwenye maombi. Hatujafunga na kuomba itoshelezavyo Bwana katika mwaka huu. Baba yangu, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Msikilizaji mpendwa wangu, unaweza ukaomba Mungu akurehemu kama unaona kabisa ya kwamba kwa kweli umekuwa mzembe mwaka huu, hujafunga na kuomba, hujamtafuta Mungu vizuri kwenye maombi. Hebu twende mbele za Mungu tukaombe rehema. Baba, ninaomba uturehemu Bwana. Kwa kweli kuna mazingira hatujafanya juhudi ya kutosha katika kufunga na kuomba mwaka huu. Hatujafanya juhudi ya kutosha Baba kuutafuta uso wako kwenye maombi. Hatujafanya juhudi ya kutosha kulitafuta kusudi lako Baba katika maisha yetu. Mungu wa neema yote, ninaomba utusamehe. Baba yangu, ninaomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo. Tunaikataa roho ya uvivu katika maombi. Tunaikataa roho ya uvivu Bwana katika kukutumikia wewe kwenye maombi katika mwaka ulio mbele yetu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, kumbuka ahadi yako uliyosema kwa kinywa cha nabii Zekaria ya kwamba utatumwagia roho yako ya neema na ya kuomba. Nami ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, ukaachilie roho ya neema na ya kuomba ndani ya mtoto wako huyu, ukaachilie roho ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukaachilie neema ya kuomba kubwa, juhudi kubwa, kiu kubwa, shauku kubwa, njaa kubwa ya kuomba ndani ya baba huyu, ndani ya mama huyu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukaachilie neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema yako Mungu ikae juu yake. Tumwagie roho yako ya neema na kuomba. Kumbuka yale ambayo Mungu umetuahidi kwa kinywa cha nabii Yoeli, ya kwamba hata itakuwa katika siku za mwisho, Baba utatumwagia roho yako, nasi tutatabiri na kuona maono na kuota ndoto. Baba, ninaomba ukamwachilie roho wako, mmimine roho wako Mungu kwa wingi ndani yetu, ukiachilia roho ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Na Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amepoteza kiu ya kuomba ndani yake. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, kama unajisikia kupotelewa na nguvu ya kuomba, kupoteza nguvu ya kuomba, kiu ya kuomba, weka mkono wako kifuani, chukua hatua ya kiimani, weka mkono wako kifuani ninapoomba kwa ajili ya jambo hili. Baba, katika jina la Yesu, mahali popote wewe Mungu upo, ninaomba mtoto wako huyu ambaye amechukua hatua ya kiimani kuweka mkono wake kifuani mahali alipo, ninaomba Mungu wangu kama uishivyo, ninaomba Baba umshukie katika jina la Yesu na nguvu yako Bwana, nguvu yako Mungu iwe juu yake. Mpe neema nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ninarejesha Mungu nguvu ya kuomba, ninarejesha nguvu ya kuomba, ninaharibu kila nguvu za giza, kila mapando ambayo adui amepanda ndani yake, hata kuiba shauku ya kuomba, hata kuiba kiu ya kuomba, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa mapando haya kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Kila pando ambalo Baba yangu hujalipanda ndani yake, ninaling'oa kwa jina la Yesu, ninaling'oa kwa jina la Yesu, ninaling'oa kwa jina la Yesu, ninaling'oa kwa jina la Yesu. Neno lako linasema mpanzi alipanda, lakini usiku adui akaja akapanda magugu. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, ninang'oa magugu haya, ninang'oa kwa jina la Yesu magugu yote Mungu ambayo yameondoa kiu ya kuomba, magugu yote ambayo yameharibu shauku ya kuomba, katika jina la Yesu Kristo ninaharibu kwa jina la Yesu. Baba, ninaachilia neema ya kuomba ndani ya mjoli wako huyu, ninaachilia kiu ya kuomba ndani ya mtoto wako huyu, ninaachilia neema ya kuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ikawe juu yake, mpe nguvu ya maombi, achilia nguvu ya maombi Bwana ndani ya mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu, ninakusihi, achilia nguvu ya maombi Bwana, achilia nguvu ya maombi Kristo, achilia nguvu ya maombi ndani ya baba huyu, achilia nguvu ya maombi ndani ya mama huyu, achilia nguvu ya maombi ndani ya familia hii Bwana, achilia nguvu ya maombi ndani ya ndoa hii, achilia nguvu ya maombi ndani ya kanisa hili, achilia nguvu ya maombi ndani ya jumuiya hii, achilia nguvu ya maombi ndani ya fellowship hii, achilia nguvu ya maombi Bwana katikati ya watoto wako hawa. Umeahidi Baba utalijenga kanisa lako, wala malango ya kuzimu hatalishinda. Nami ninaomba neema yako Mungu, endelea kutujenga, Endelea kutufinyanga, endelea Mungu kututengeneza Baba kwa ajili ya utukufu wako, tukatembee katika kweli yako katika mwaka ulio mbele yetu, tukakutukuza we Mungu, tukawe watu wa maombi, tukawe watu wa kububujika, tukawe watu wa maombolezo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba utusamehe mazingira yoyote ambayo yamkini tulikutenda dhambi na dhambi ikaondoa kiu ya maombi ndani yetu, maana dhambi ina ugonjwa wa kufisha, ilifisha nguvu yetu ya maombi, ilifisha nguvu yetu ya maombi. Baba, ninaomba uturehemu, turehemu Mungu wa rehema. Yamkini kwa sababu ya zinaa, yamkini kwa sababu ya kuabudu miungu, na yamkini kwa sababu ya kila aina ya dhambi, Baba, iliiba nguvu ya maombi ndani yetu. Baba, ninaomba uturehemu katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu na Baba yangu, ketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema. Tunaidhabihu siku nzuri ya 31 ya mfululizo wa maombi yetu leo. Nenda pamoja nasi Bwana, nenda pamoja nasi Mungu, tujalie neema kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tujalie neema kufanikiwa Bwana, tujalie neema kufanikiwa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Katika siku njema leo Mungu, tukapate kufanikiwa tunapoenda kukulingana Bwana, ukatutakabali katika jina la Yesu Kristo kwa Nazareti aliye hai. Mpake mafuta matakatifu mtoto wako huyu, ninamwombea kibali, ninamwombea neema kustawi kwenye maombi, ninamwombea neema Bwana katika jina la Yesu. Roho yako ya neema na kuomba ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Siku yetu ya 31 ya mfululizo wa maombi yetu haya, ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako, Mungu akakutumie kwa utukufu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Yamkini ukawa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758 44 38 73. Tarudia 0758 44 38 73. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja